Zuchu ni miongoni mwa wasanii wa kike hapa East Africa na Tanzania ambao wana ushawishi mkubwa sana wa kufanya kazi na watu. Branding name yake ambayo ameitengeneza kwa miaka kadhaa tangu aanzishe ama aanze harakati zake za kimuziki. Brand ya Zuchu sasa hivi anaweza kufanya kazi na mtu yoyote yule. Kwa mfano sasa hivi kwenye programu yake ambayo ameianzisha Zuchu Imbeju, Rayvanny ni miongoni mwa wasanii ambao Zuchu amethibitisha kwamba atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao watakuwepo katika project yake ya Zuchu Imbeju. Sasa hivi tunavyoongea, Juma Jux ni miongoni mwa wasanii ambao pia watakuwepo katika programu ya Zuchu. Na habari ambazo tunazo mpaka muda ambazo zimetufikia kwamba sio Juma Jux tu wala sio Rayvanny pekee, bali kuna list ya wasanii wengine wakubwa ambao wanakuja ambao watakuwepo kwenye programu ya Zuchu Imbeju. Engo yangu leo ambayo nataka niongelee kwamba Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao ana ushawishi wa kufanya kazi na kila mtu. Ile branding yake, branding name, jina la Zuchu ambalo amelitengeneza kwa kipindi kirefu ndio linamfanya aweze kufanya project na watu tofauti, lakini mahusiano mazuri na wasanii wengine wa nje ya record label ya Wasafi. Huwezi ukafanya kazi na watu ambao hauna maelewano nao, hauna ile partnership yao, huwezi ukafanya kazi nao. Hivyo Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao wana branding, wana ushawishi, umenyelewa, ana maelewano mazuri na wasanii wengine. Branding name yake kubwa Zuchu ambao ameitengeneza, miongoni mwa wasanii wa kike ambao wana branding kubwa hapa East Africa na Tanzania, Zuchu ni namba moja. Zuchu ni namba moja. Branding name yake anaweza akafanya kazi na kampuni yoyote na mtu yoyote. Just imagine Juma Jux yupo kwenye project hii kubwa, Vanny Boy yupo, na sio Vanny Boy wala Jux, kuna wasanii wengine wakubwa ambao wanakuja. Mantiki yake ni nini? Zuchu anaishi na watu vizuri, hivyo tu. Zuchu anaishi na wasanii wenzake vizuri. Zuchu branding yake inaweza akafanya kazi na msanii yoyote yule. Cha kufanya subscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia comment yako ni muhimu. Until next time, bye bye.